Ni kujitahidi kuwachagua viongozi ambao watakwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo pia ni kujitahidi kwa kiwango kikubwa kuunga mkono chama chetu kwa kuyasemea yale yaliyofanikiwa na hasa katika utekelezaji wa ilani, lazima tuyaseme. Nimefurahishwa sana na nimefarijika mno kwa taarifa nilizozipata tulipokuwa kwenye ziara hapa Kibaha Vijijini jana. Madiwani wa kata na waheshimiwa madiwani wa viti maalum wamejitahidi sana kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani haimaanishi kwamba mtu anatoa taarifa kwa sababu anataka kukwambia neno, ila anatoa taarifa kwa sababu anakueleza kilichofanyika ili kukamilisha utekelezaji wa ilani. Na furaha iliyoje, ndani ya miaka 3 mengi yamefanyika katika kata zetu zilizopo wilaya ya Kibaha Vijijini. Lakini faraja kubwa zaidi inaonyesha kuna mahusiano mazuri na makubwa sana kati ya waheshimiwa madiwani na diwani wao namba moja ambaye ni mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, Mheshimiwa Hamudi Abudi Jumaa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kabla sijaingia kwenye kata, tukiwa na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, wilaya na baadhi ya wajumbe wa wilaya, nilipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kupitia Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli taarifa ile ilikuwa ni taarifa nzito, taarifa ya msingi. Amejaribu kuelezea maeneo yote namna gani ilani ilivyotekelezwa na namna gani yeye kama mwakilishi wetu alivyoweza kutekeleza ilani hiyo. Ametueleza utekelezaji wa ilani katika miradi ya maji, katika miradi ya afya, barabara, kilimo, hata masuala ya wanawake pia aliweza kuyazungumzia. Lakini pia kuna vitu vya ziada ambavyo alivizungumza kiasi kwamba kama angekuwa si mtendaji, ina maana pia hayo asingeweza kuyazungumza ama kusaidia yaweze kufanikiwa. Alinipa taarifa kwamba kulikuwa na tatizo la huduma za kibenki na watu walikuwa wanakwenda kuchukua pesa hasa benki ya CRDB Kibaha mji. Amehakikisha benki ya NMB na CRDB inakuwepo Kibaha Vijijini. CCM oye! Lakini vile vile amenipa taarifa kwamba kuna ukarabati unafanyika wa ujenzi wa soko na yeye kwa nafasi yake amehakikisha kwamba anasimamia. Lakini vile vile alinieleza amefanikiwa kupata ambulance tatu. Katika hizo ambulance tatu, mojawapo amenunua yeye kwa pesa yake ya mfukoni zaidi ya milioni 80. Lakini vile vile amenieleza kwamba kuna mashine kwa ajili ya kuchonga barabara ambayo pia ni nguvu yake. Ameeleza pia katika swala zima la elimu kuna kontena ambazo zina vitabu kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Yote hayo pia ameweza kuyafanya. Kwa kweli ameyafanya mengi sana mheshimiwa. Lakini vile vile tulipokwenda kwenye kata, waheshimiwa madiwani walieleza namna utekelezaji wa ilani unavyoendelea kushirikiana na mbunge wao. Kwa mfano, ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule mbalimbali, lakini vile vile hata kuongezeka kwa madawati wakishirikiana na mbunge wao. Lakini pia kama ambavyo taarifa imetolewa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Kibaha Vijijini, pesa ambazo zimetolewa na serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo hizo milioni 190 kwa ajili ya vituo vya afya 19, lakini vile vile milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya cha Magindu na cha Mlandizi. Lakini pia Mheshimiwa mbunge alisema kuna Ambao unajengwa na yeye kwa nguvu yake, lakini pia Mheshimiwa Mama Samia, makamu wetu wa rais, alisaidia pia mifuko 500, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu naye